Mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika Entertainment News leo. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limetangaza kumfungia mwanamuziki Nasibu Abdul na Rayvanny kutokana na kitendo chake cha kupuuzia. BASATA imesema Diamond na Rayvanny wamepuuzia na kuendelea kutumia wimbo wa Mwanza maarufu kama Nyegezi katika show zake za Wasafi Festival. Kupitia katika barua walioisambaza katika mitandao mbalimbali ya kijamii imeandikwa kuwa taarifa kwa umma. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewafungia wasanii wa muziki wa kizazi kipya Nasibu Abdul maarufu kama DiamondPlatnumz na Raymond Shabani Mwakyusa maarufu kama Rayvanny kutofanya onyesho lolote ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana kuanzia leo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2018. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 2018 BASATA lilitoa taarifa kwa umma kuhusu kufungia wimbo unaojulikana kwa jina la Mwanza. Baraza limefikia maamuzi ya kuwafungia rasmi kutokana na wasanii hao kuendelea kuonyesha dharau na utovu wa nidhamu kwa mamlaka zinazosimamia masuala ya sanaa nchini na uvunjifu wa maadili uliokithiri unaofanywa na waandaji wa tamasha la Wasafi mwaka 2018 chini ya uongozi wa Nasibu Abdul maarufu kama DiamondPlatnumz. Pamoja na maelezo hayo, baraza linatoa taarifa kuwa kibali cha tamasha la Wasafi 2018 kimesitishwa kutokana na ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu katika uendeshaji wa tamasha hilo hapa nchini. Sanaa ni kazi, tuipende, tuikuze na kuithamini. Imeandikwa na Onesmo Kayanda kwa niaba ya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Barua hii imetoka leo rasmi kabisa ikiwafungia wasanii hao DiamondPlatnumz pamoja na Rayvanny. Mtazamaji wa Kidanistars, ambayo ka drop comment yako hapo chini itakuwa mzuka zaidi, lakini usisahau kusubscribe. Kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidanistars.
Wote. Wote. Twende tena. Twende. Wote. Wote. Atakubariki. Weka mikono miwili juu. Wote mikono miwili juu. Alafu tunapiga makofi mpaka mara 20, si ndio? Tunahesabu. Moja.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.